Wote ni wajumbe muhimu, wajumbe ambao ndio tunaishi na wananchi wetu ambao tunatarajia kwenda kuwapatia hii huduma. Wajumbe wetu humu ni viongozi wa dini ambao wanakwenda kukutana kesho na waumini. Tunaamini kwa uwezo wao kesho wataanza kwenda kuwaeleza wananchi na wananchi wakaweza kuelewa umuhimu wa hizi dawa ambazo tumekutana hapa kwa ajili ya kujadili na kwenda kuwapatia wananchi. Dawa hizi, ndugu zangu wajumbe wenzangu, kwamba atakwenda kupewa mtu yoyote yule ambaye ana umri wa kuanzia miaka 5 na kuendelea. Shauri ama wilaya kwa ujumla pia itakuwa imefanikiwa, itakuwa ni mafanikio yetu kwa ujumla wote. Lakini tukichemka ama tukikwama, itakuwa ni halmashauri ama wilaya pia imekwama, itaonekana pia imefeli.
Naenda kufanya zoezi hili katika mazingira magumu kidogo safari hii. Mara nyingi tunalifanya mwezi wa tatu wakati wa kiangazi. Sasa kuna mvua. Tunataka kuhakikisha kwamba tunafanya kwa asilimia zote. Kwa hiyo katika mazingira ya safari hii iko changamoto ambayo naiona, tuombe Mungu kwamba hali iwe hivi, lakini ikibadilika changamoto itakuwa kubwa. Kwa nayo wakati fulani mnapotengeneza mtaalamu wa bajeti, ukiangalia miezi hii, basi mtoe na ushawishi wa kuongeza vitendea kazi ambavyo vitasababisha zoezi hili kufanikisha vizuri.
Tuko kwenye zoezi la umezeshaji wa kingatiba kwa magonjwa ya usubi na kichocho mashuleni. Kingatiba hizo kwa maana ya usubi ni kwenye ngazi ya jamii, na tunakwenda kulifanya zoezi hili tukilenga kuhudumia jamii yote, kwa maana kwamba kwenye halmashauri yetu usubi upo, na kwa kutumia dawa hizo tutaenda kukingwa, lakini pia kichocho. Kwa hiyo ni wasi wananchi tujitokeze kwa wingi, kwa maana ya kuwapa ushirikiano wale wagawa dawa ngazi ya jamii, ili wanapopita kwenye mazingira tunayoishi basi tuwape ushirikiano, tutumie dawa hizo ili tuweze kujikinga na magonjwa hayo. Lakini mashuleni hali kadhalika, watoto wetu wanapotupa habari kama hizo, basi tuzielewe kwamba ni habari njema za kwenda kujikinga na magonjwa kama hayo, kwa maana ya kichocho. Kwa hiyo ni waombe wananchi tuendelee kujitokeza, lakini tujue kwamba dawa hizi ni salama kabisa, zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani na zimeendelea kutoa matokeo mazuri kwa wilaya yetu. Na mkikumbuka hapo mwanzo tulianza na dawa za matende na mabusha, tukaweza kupunguza changamoto hiyo kwa kiwango kikubwa kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Muheza. Na sasa dawa hizo hatuzitoi kwa sababu tayari tuko kwenye chini ya 1% ya maambukizi ya mabusha na matende.
Kikao hiki kilikuwa ni mahususi kwa ajili ya wajumbe wa kamati ya afya ya msingi ya wilaya, yani DPHC. Malengo makubwa ya kikao hiki kwanza kinajumuisha wadau mbalimbali wakiwemo mashehe, mapadre na viongozi mbalimbali wa dini na watu maarufu. Kimsingi kikao hiki lengo lake kuwawezesha ili waweze kutusaidia katika uhamasishaji wa zoezi ambalo tunatarajia kulianza hivi karibuni. Zoezi hili linahusiana na ugawaji wa dawa za ngazi ya jamii, kwa maana ya ugonjwa wa usubi, lakini pia tunagawa dawa ngazi ya shule kwa maana ya dawa za kichocho. Na kimsingi tumelenga kwenye ngazi ya jamii kugawa dawa kwa watu 199,500. Kwa zoezi la kama nilivyosema, kwa zoezi la dawa za usubi kwa maana ya ngazi ya jamii, kama nilivyosema, tunategemea kuanza tarehe 8 mpaka tarehe 11.
Tutafika 1% karibia magonjwa yote, maanake zoezi litabaki kwetu, hatutakuwa na mfadhili, tutakuwa sisi wenyewe. Basi tuendelee kuliwekea mkazo. Wakati mwingine hata kama sio ndani ya zoezi hili, tunaweza tukaitwa pale ambako labda ni kuhamasisha kwa maana ya elimu, tunaweza tukakutana sio tu kwa ajili ya ndani ya zoezi, lakini kwa ajili ya vile vikao vingine vya kwetu, tukaendelea kuhamasishana ili tutakapokuwa tumekaribia ile siku ambayo ni ya zoezi kama hivi, tunakuwa kumbe kuna mambo ambayo tumeshayafanya hapo katikati katika kuhamasisha, lakini katika kukumbushana.